Usajili uliofanywa na klabu ya Simba msimu huu unaoelekea ukingoni uliendeshwa kwa siri sana mara baada ya uongozi kujiweka taratibu wa kutangaza kila unapofikia majira ya saa 7 mchana. Hiyo ilifanyika majina ya wachezaji wapya wa timu hiyo kuwa ya siri sana, kama ilivyoelekea kipindi hiki ambacho Simba wameanza mikakati ya usajili kimya kimya. Tayari mawakala kadhaa wamepewa jukumu la kuanza kunusanusa huku na kule ili kupata majina ya wachezaji watakaoisaidia timu hiyo itakapojihakikishia kwa asilimia kubwa kucheza ligi ya mabingwa barani Afrika mwakani. Simba wako kileleni mwa msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, tayari wamecheza michezo 28, wajikusanyia alama 71, wakiendelea kuamini kuwa yeyote ama vyovyote vile watatetea ubingwa wao, hivyo kadiri watakavyokuwa wanakabiliwa na michuano hiyo ya kimataifa. Kutokana na nafasi hiyo, wekundu hao wa Msimbazi Simba sasa wameshapotezea swala la ubingwa, wakijua iwe jua iwe mvua hakuna wa kuzifikia pointi zao. Hivyo kazi iliyopo mbele yao ni kujiandaa kimataifa zaidi. Habari ambazo tumezipokea kupitia Dream Online TV kupitia muda wetu sahihi kutoka ndani ya klabu hiyo zinasema kwamba tayari uongozi umeshatoa nafasi ya mawakala wanaoamini kuanza kunusanusa katika klabu ambazo wanadhani zina wachezaji wenye kiwango kizuri kwa ajili ya kuimarisha kikosi chao. Kwa mujibu wa habari za Simba, inataka kujiimarisha eneo la beki wa kati, lakini beki wa kushoto na pia kuongeza beki wa kushoto na kulia na kuongeza striker mmoja mwenye uwezo wa kupachika mabao kama ilivyo kwa kina Meddie Kagere na John Raphael Bocco. Katika mikakati hiyo inayoendeshwa na kwa usiri mkubwa, jina la winga anayekipiga Young Africans lilitajwa, yaani Bernard Morrison, lakini tayari ameshakwisha kumalizana na Young Africans ongeza mkataba wa miaka 2. Ni miongoni mwa majina yaliyopendekezwa na moja wa kamati ya utendaji. Morrison alifunga Simba katika mechi dhidi ya watani wao wa jadi Young Africans, anayepewa nafasi ya kutokana ambako kutokana na pia na uwezo wake mkubwa wa kuassist ama kutoa pasi za mwisho hususan atakapocheza na mastriker wa timu hiyo Kagere na Bocco, lakini hali ni kama imeshindikana. Morrison alikuwa anatajwa kutokana na uwezo wake hususan kusaidia na Deogratias Kanda, kiungo ambaye pia anacheza kama winga, Francis Nyambura Kahata kupitia ama kupatia ya timu hiyo mabao, amesema mjumbe huyu ambaye hakutaka jina lake litajwe. Vile vile jina la Walter Musoma kutoka FC Platinum ya Zimbabwe na striker hatari wa klabu ya FC Lupopo ya DR Congo Rodrick Mutama nao wametajwa kuwaniwa na wekundu hao wa Msimbazi, ambao wakala anayefanikisha kuwaleta wachezaji wawili maarufu nchini Donald Dombo Ngoma na Thabani Karaga Kamsoko amepewa majukumu ya kukamilisha dili hilo la wachezaji hao. Wachezaji wengine ambao wamo katika mpango huo, licha ya kwamba mtoa taarifa hizo hakuwa na majina yao, wanatoka katika klabu za TP Mazembe ya nchini DR Congo. Pia kuna striker anayekipiga katika klabu Kongo ya Sante Kotoko ya Ghana pamoja na beki wa kati kutoka Mamelodi Sundowns ya Afrika ya Kusini ambaye naye anatajwa kuwa kwenye vita hiyo kali ya kuweza kuhitaji kusajiliwa. Sojei Yakub ni nyota wa Sante Kotoko ya Ghana ambaye anaelezwa kuwa mkataba wake unamalizika ndani ya klabu hiyo, hivyo atakuwa huru kujiunga na klabu yoyote. Sasa miongoni mwa klabu hizo zinazotajwa ni Simba pamoja na Azam kwa Bongo ama kwa Tanzania kwamba zinahitaji saini yake. Amezaliwa Januari 10 mwaka 1992 kutoka huko Burkina Faso. Nafasi anayocheza uwanjani ni mshambuliaji. Anatuzwa mchezaji bora wa mwezi Machi wa mwaka 2018 alipokuwa akitumikia klabu ya Asante Kotoko. Moja ya mikakati muhimu ya Simba kuweza kuhakikisha kwamba inakuwa na kikosi bora ni pamoja na kuweza kuachana na wachezaji wawili ambako imeelezwa wachezaji wawili raia wa Brazil Fraga Tairone Santos na mwenzake watakuwa wa kwanza kutemwa katika kikosi hicho cha Simba msimu ujao wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Michuano mingine, habari zilizopata ni kwamba inaeleza kuwa tayari kocha wa timu hiyo Sven Vandenbroeck amependekeza wachezaji ambao watakuwa panga kuweza kuwapitia bado mara baada ya tangazo la kusimamishwa kwa ligi ukaja ujumbe wa kocha mkuu msaidizi wake Selemani Matola kutoka kwa Mohamed Dewji ambaye amedai mwekezaji huyo kwamba anataka wafanye tathmini ya kikosi hicho, wajue nani wa kuweza kumwacha, nani wanahitaji kuweza kuongezewa mkataba, nani ambaye wanataka kuweza kuwepo. Lakini pia unamkumbuka striker wa AS Vita Jean Makusu Mundele ambaye ni miongoni mwa wachezaji ambao Simba waliopiga sana upato kuweza kuhitaji, lakini mwisho wa siku ni kama waligonga mwamba, ambako kwa sasa hivi bado mchezaji huyu ana ndoto ya kutumikia klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba endapo itakaa sawa dili hilo. Iko hivi, kwa sasa Mundele ni mchezaji halali wa timu ya RS Berkane ya nchini Morocco alikouzwa na AS Vita mwaka 2018 na kuanza kutumikia mwaka uliofuata kwa mkataba wa miaka miwili. Itakapofikia mwezi Mei mwaka huu, striker huyu atakuwa mchezaji huru, na kama klabu yake haitoridhia makubaliano ya kuongeza mkataba mpya, basi atakwenda kutafuta changamoto katika timu nyingine. Akizungumza na vyombo vya habari wiki iliyopita njia ya mtandao, Mundele amesema kwamba anatamani kurudi barani Afrika, lakini zaidi akitaka kucheza klabu ya Simba ambayo ana taarifa rafiki yake wa zamani ambao alikuwa akipiga akiwa Kongo, yeye akiwa AS Vita, mwenzake akiwa TP Mazembe Deogratias Kanda, yeye yupo hapa Tanzania. Amesema kabla ya kupata ofa ya kujiunga na klabu yake hiyo ya sasa aliwahi kuzungumza na viongozi wa Simba, lakini hawakufikia makubaliano, na mara baadaye wakala wake akataka akacheze soka huko Morocco, ambako yeye anatamani kurejea tena huku kuja kupata changamoto mpya ya namna na jinsi ambavyo yeye ameona yafaa zaidi kuweza kufanya, ambacho tunaangalia kwa kiasi gani nini kilichomvutia kwa kiasi kikubwa, lakini ukweli ni kwamba anatamani kuja kuonesha ama kuleta changamoto mpya ama kupata changamoto mpya pia kupitia ligi yetu ya Tanzania, mahususi kupitia kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na kuona namna gani ya kuweza kufanya marekebisho ya hapa na pale na kuongeza chachu na ushindani katika kikosi cha wekundu hao wa Msimbazi Simba, ambako baadhi ya vijana pia wameendelea kutajwa kujiunga na klabu hiyo, wengine wakitajwa kuweza kuondoka. Ibrahim Haji Migomba mwenyewe kwenye mazungumzo msimu uliopita alikuwa ndani ya klabu ya Young Africans ambako aliweza kufanya vizuri sana, lakini sasa hivi kana hali yake inaonekana kuingiliwa hivi na hayuko sawa sana, licha ya kwamba ameendelea kupambana kila uchao kuweza kuhakikisha kwamba anasimama na kuweza kuendelea kufanya vizuri. Sven Vandenbroeck, kocha mkuu wa Simba, amesema kuwa wachezaji wake walikuwa wamechoka kutokana na kucheza mechi mfululizo, jambo ambalo lilikuwa pia likimpa wakati mgumu kwenye kupanga kikosi, kuwapa mapumziko wachezaji wake. Mwezi Machi Simba ilicheza mechi 4 ambazo ni sawa na dakika 360, ilishinda mechi 3 na kuambulia kichapo. Mechi moja ilikuwa ni Machi 8 mbele ya Young Africans kufunga bao 1-0 uwanja wa Taifa. Lakini mechi zake nyingi ama nyingine ilikuwa ni mbele ya KMC Machi mosi ambako ilishinda bao 2-0 uwanja wa Uhuru. Machi 4 ilikuwa mbele ya Azam iliposhinda bao 3-2 uwanja wa Taifa. Machi 11 ilishinda mbele ya Singida United bao 8-0. Kufuatia agizo la serikali kusimamishwa kwa mashindano yote yanahusisha mijumuiko ya watu ili kuzuia maambukizi ya virusi vya corona, Sven amesema kuwa watatumia muda mwingi wa mapumziko kurejesha ama kurejea kwa ubora wao. Wachezaji walikuwa wananiambia kwamba hawapo fit 100% kutokana na kucheza mechi mfululizo, na kwa sasa atapata muda wa kupumzika na kurejea kwenye ubora wao. Ninaamini utakuwa ni bora kwetu na nafuu kwa itafanya wachezaji kuwa makini na kufukuzia ubingwa wa ligi kuu Tanzania Bara, lakini pia kuelekea kunako klabu bingwa barani Afrika. Michuano hii ambayo watatinga ama wataenda kucheza msimu ilikuwa ni mwezi wa 8 ambako ndio ratiba ya CAF inavyoonyesha kama hakutokuwa na mabadiliko kutokana na gonjwa hili ambalo limeweza kuibuka. Lakini kocha Sven anasema ninaamini itakuwa bora kwetu nafuu, kwani itawafanya wachezaji kuwa makini kufukuzia ubingwa ambao utatakiwa kwa sasa. Pia nilikuwa anatumia nguvu kubwa kwa mapumziko mafupi, jambo ambalo lilikuwa likiwafanya wapumzike muda mfupi. Simba iko nafasi ya kwanza akiwa na alama zake 71 akicheza michezo 28, kitu ambacho pia kinawafanya kuendelea kukimbilia ubingwa kwa karibu zaidi na kuonyesha nia ya dhati mbele ya wapinzani wao wa karibu. Nazungumzia Azam ambao wana alama 54, ikiwa ni tofauti ya alama takriban 17 kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania Bara, ikiwa sasa hivi ligi imesimama kwa siku 30 kuweza kupisha aweni ya gonjwa hili la virusi vya corona ambalo limeweza pia kutikisa ulimwengu kwa kiasi kikubwa, na ligi mbalimbali ulimwenguni kote ikiwemo ya Uingereza na ligi zingine kote duniani ziliweza kusimamishwa kwa tamko la FIFA, mashirikisho ya kanda, lakini pia mashirikisho ya nchi husika au mataifa husika kuona namna gani pia kuweza kuwaweka salama Kwa sababu tunafahamu michezo ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaweka watu karibu, vinawaleta mashabiki wengi wakati mmoja. Kwa hiyo huenda ikaleta tafaran kwa namna na ambavyo ugonjwa huu umetajwa kwamba unaambukizwa, dalili zake, namna ya kuambukiza, nini namna ya kujikinga pia imeendelea kutolewa na Shirika la Afya Ulimwenguni, nazungumzia WHO pamoja na Wizara ya Afya nchini Tanzania. Wameendelea kushirikiana kwa kiasi kikubwa kuendelea kutoa tahadhari hapa na pale, na tunachomshukuru Mungu ni kwamba mpaka sasa hivi hatujapata ongezeko la wagonjwa wengine wa virusi vya corona tangu kupatikana kwa wale sita waliotajwa. Dar es Salaam pekee pakipatikana watu wanne, Zanzibar mmoja, Arusha ikiwemo mmoja. Kwa hiyo tuna watu sita ambao wanasumbuliwa na virusi hivi vya corona, licha ya kwamba kuna watu maarufu akiwemo Hamis Mwinjuma, Mwana FA, lakini pia Sallam SK, meneja wa Diamond Platnumz, naye pia alijitangaza binafsi kwamba alikutwa na virusi vya corona, ikiwa ni miongoni mwa safari pia walizozipata kutokea nje ya Tanzania, na baada ya hapo walipimwa na kukutwa na virusi ambao mpaka sasa hivi wako kwenye maangalizi maalum ambao watakaa hapo kwa siku 14 kuona hali yao inakwendaje kwa homa hii kali ya mapafu ambao husababisha kikohozi pamoja na mafua ya hapa na pale, na mara zote kujikinga kwake ni imeendelea kutolewa tahadhari hapa na pale kuhakikisha kwamba unanawa mikono pindi ambako unajihisi kwamba kuna kitu umekishika sio sawa, lakini ni vizuri kunawa na maji yanayotiririka. Kikubwa kingine, hakikisha hamshikani shikani sana na mikono ama kwa kusalimiana na mikono, lakini pia kubusu ama kukiss hapa na pale hairuhusiwi, kwa maana kwamba virusi hivi vinaweza kuambukizwa zaidi kupitia sehemu kupitia kikohozi, mtu akikohoa akipiga chafya, lakini pia mate ama umaji maji ambao unaweza ukaupata. Ndio maana unashauriwa kunao mara kwa mara, ili pale utakaposhikana na mtu ambaye huenda akawa na virusi hivyo, basi usijishike eneo la macho, mdomo na maeneo mengine kama hayo ambayo huenda akakusababishia madhara makubwa, kuendana na jinsi ambavyo ugonjwa huu umeambukizwa ulimwenguni kote. Watu wanaodaiwa kufariki ama kufa kupitia ugonjwa huu wanakadiriwa kuwa 10,000 mpaka sasa, kuendana na jinsi katika mataifa mbalimbali data zinavyoendelea kukusanywa na mengine mbalimbali. Tukutane tena baadaye katika uchambuzi wa kina, taarifa pamoja na maelezo ya taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zinaendelea kuchukua nafasi ulimwenguni kote, mahususi hapa Tanzania na nje ya Tanzania pia. Tunaendelea kukufahamisha kuhusiana na tetesi za usajili ambao huenda mwezi Mei tukashuhudia timu mbalimbali zikifanya marekebisho kuweza kujiimarisha, mahususi kabisa katika michuano mbalimbali, ligi kuu pamoja na klabu bingwa barani Afrika, kombe la shirikisho, lakini pia kombe la FA na mashirika mbalimbali ambayo yanashirikisha timu hizi kuweza kucheza.